Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji, bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana ni exclusively kabisa, ni hot, imetufikia hivi karibuni.
Yaani hii bwana imekuwa ni update ambayo watu wengi wametamani kuiona na wametamani kuisikia kuhusu Diamond Platinumz kufanya jambo kubwa na watu wake wa IT. Ndio.
IT wa Diamond bwana hawali fedha bure.
Ndio bana, kwa sababu ukiwa WCB pale ile unakwambia ni system. Sasa ukiwa na IT pia ni system vile vile. Hivyo basi Diamond Platinumz na IT wake wamefanya kazi kubwa kubwa kuliko kuhakikisha mambo yanakaa sawa na vile vile kufanya vitu viende sawa kabisa. Ndio.
Sasa bwana IT bwana wa Diamond bwana wamehakikisha kwamba channel bwana ilihakiwa bwana, ilipotea hii.
Na Tesla
Tesla pale waliandika pale, mtu akaja aliandika bwana Tesla pale, sidhani kama ni wenyewe, lakini yule ni mtu amekuja amejiita hivyo akafanya vitu ambavyo visivyo, mambo yakawa chembwe kabisa, hovyo hovyo, mambo yaeleweki bwana.
Ndio. Ndio. Bwana ule jamaa alijiandika pale Tesla live. Akaja akazika zile video zote za Diamond Platinumz private. Afa akapost video zake.
Ndio.
Ambazo sio kitu kizuri na kitu ambacho kilisababisha mpaka akaunti ya Nasibu Abdul ama Diamond Platinumz kuwa terminated.
Imekuwa terminated na YouTube wenyewe.
Wenyewe sasa. Ndio maana sasa maiti wa WCB na maiti wa Diamond Platinumz wamehakikisha kufanya jambo hilo kwa kazi, kwa nguvu zaidi, kurudisha akaunti hiyo.
Na kweli bwana wamefanya hivyo na kiukweli wamefanikiwa na channel bwana imerudi bwana.
Sasa channel imerudi kwa kasi.
Imerudi kwa kasi, na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana hatukuwa tunakitegemea, kwamba tulijua kwamba itarudi lakini itakuwa iko kawaida, itakuwa kwa sababu amemrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu muda wote huu ambao yeye Diamond account yake ilivyokuwa imehakiwa, video zote zilikuwa zimeondoka bwana.
Ndio. Ndio zilikuwa private.
Na hata ile momentum ya views lazima itapungua. Unajua ukishusha, ukiweka video private ukairudisha, kama ilikuwa inakimbiza inapoa kidogo.
Na slow down. Ndio ni kweli, na ndio maana Harmonize alikuwa namba moja on trending.
Bwana Harmonize bwana, baada tu ya Diamond Platinumz channel yake kupotea na video zote kuondoka, Harmonize alikuwa namba 2 pale kwenye wimbo wake wa You, lakini baada tu ya kuondoka akashika namba 1 on trend.
Ndio wanakuambia kwamba kufa kufaana.
Ndio hicho kitu tumeshuhudia leo.
Ndio. Ndio. Kwa baada ya akaunti ya Nasibu Abdul ama Diamond Platinumz kuwa terminated, mtu mzima Harmonize bwana ameshika namba moja. Lakini sasa ivorudi imerudi kwa kasi ya ajabu na moto wa hali ya juu.
Imerudi pale pale.
Pale pale imekuja namba moja vile vile na nyimbo ya Harmonize imekuwa namba 2.
Yani kama vile hakuna chochote kilichotokea.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo Diamond bwana amerudi kwenye usukani pale number 1, nyimbo yake inakwenda kwa jina la Wonder, and then You ya Harmonize iko namba 2. Kwa hiyo bwana, views na kila kitu kimerudi vile vile mpaka zile nafasi ambazo video zake zilikuwepo YouTube bwana, hawana habari za kudhulumu watu bwana. YouTube wako very straight, wako vizuri.
Ndio, una kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba hii ni kiki. Ni kiki ya 4, lakini kwamba chaneli ya Diamond Platinumz kupotea ni kiki, wanajaribu kutengeneza kiki, lakini sio kweli. Hiyo sio kiki, ni kitu ambacho kipo kiuhalisia zaidi.
Sio kweli. Kilitokea kweli.
Kwa sababu ukizingatia kwamba ni YouTube wenyewe ndio wametoa
Wametoa ile video kwa sababu kama ingekuwa kiki tungeona tu kwamba video is not available by the user, lakini pale aliandika kwamba channel is terminated by YouTube.
due to the guidance, community guidance.
Community guidelines amevunja pale mambo ya nani miiko.
Amevunja miiko ya YouTube na ndio maana channel ikawa terminated, lakini hao ni YouTube wenyewe, sio mtu.
Sawa sawa.
Hapo tuelewane vizuri kwamba hiyo sio kiki, au ni YouTube wenyewe wameweza kuitoa channel hiyo baada ya Tesla live kupost vile vitu ambavyo sivyo muhimu ama sivyo ambavyo haviko katika vipo nyuma ya sheria.
Kinyume cha sheria. Naam, sasa hapa bwana kina Kim Kyando ambaye wanamuita profesa wa IT pale WCB alielezea hili swala kwamba wanalifanyia kazi na kweli limefanyiwa kazi. Sasa hapa bwana, kama WCB inatakiwa watulize vichwa hapa.
Bwana, sio WCB peke yao, hata Konde Gang watulize vichwa. Kwa sababu mchezo huu unaonekana unafanywa mastaa makubwa.
Channel nzito kama hizi bwana.
Sasa kama watu wamefanya hivyo kwa WCB, Konde Gang wajipange.
Kabisa.
Wadumishe ulinzi.
Hawa watu bwana wamekuwa wana kasheshe bwana, hawa watu wanao haki hawa wamekuwa na kasheshe kwa sababu juzi tu hapa sio YouTube peke yake mpaka Instagram
Instagram, akaunti ya Nandy wamechukua bwana.
Walichukua bwana akaunti ya Nandy na watu wako vizuri. Kalima Story hatumuoni pia wamechukua akaunti yake.
Sio watu wazuri, yani ni watu ambao wanafanya kazi kwa jitihada na uangalifu mkubwa. Hivyo basi wewe mwenye akaunti yako inabidi uwe makini sana.
Yeah, na wanaipita nayo.
Ukizubaa kidogo wanakupitia. Ndio.
Na cha msingi zaidi labda tu ni kama sijui kama inasaidia, lakini labda tu ni mtu anatakiwa uwe very makini katika swala zima la email ambazo unatumiwa tumiwa bwana, na hizi linki.
Linki hizi ambazo sio muhimu usifungue.
Usifungue bwana linki hizi, unabonyeza bonyeza linki mtu amekutumia WhatsApp wapi, ukigusa bwana unajikuta umejiingiza matatizoni bwana.
Usijui hizi. Kwa sababu linki zile Linki zile zinakuwa zinabeba taarifa zako zile.
Instagram inaondoka.
Kuna application wanatengeneza wale jamaa. Ukigusa ile linki unakuwa kama umetoa taarifa zako za siri zile.
Ndio, password yote ushawapa yani.
Ushangaa vitu Ushangaa vitu vyako vyote vinaondoka.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni angalizo kwa mtu yeyote ambaye anatumia mitandao ya kijamii, uwe makini kweli kweli na hii mitandao ya kijamii kwa sababu watu wamekuwa wakifanya hivyo kufanya wizi.
Watu wanakuja na mbinu mpya kila siku.
Ndio.
Na mitandao ya kijamii bwana imekuwa ni chanzo cha fedha bwana, chanzo cha uchumi kwa watu wengi sasa hivi.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wamekuwa wakiiba mitandao ya kijamii za watu. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, kwa pale WCB bwana, wajipange, watulize akili, wajue jinsi gani kuondoa hizi linkage hizi ambazo zinasababisha majanga kama haya. Maana hili issue bwana imemkuta Diamond na Mbosso bwana.
Mbosso akaunti yake ilirudisha haraka kwa sababu Diamond Platnumz yake yeye ina subscriber wengi ama wafuatiliaji wengi. Kwa hiyo ndio maana akakomana ile ile.
Wakaona hii ndio mchongo mzima hapa, ndo kila kitu hapa.
Hii ndio mchongo. Kwa sababu hii Afrika hakuna.
Ni kweli, ni kweli.
Afrika hakuna. Kwa hiyo kama wewe tukomana hii kwanza, tuachie Mbosso tukomana hii ya Diamond. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Kweli kabisa bwana. Hivyo hali ilikuwa tete, sijui Harmonize, sijui Diamond mwenyewe alikuwa na hali gani.
Wanakuambia kwamba Diamond Platinumz alikuwa halali.
Kuanza upya.
Maiti wakaambiwa kwamba mtakosa kazi, mtakosa hapana, ataondoka mtu kwao hapa.
Fanyeni mambo hapa, ataondoka mtu kwao hapa.
Tulieni, tulizeni na kichwa, fanyeni kazi. Vijana wamejituma bwana.
Na wamejitahidi sana kwa kweli.
Fanya kazi nzuri. Sasa hivi wanafanya akaunti imerudi bwana.
Na hii ndio inaonyesha kwamba kufanya kazi na Diamond bwana sio kitu rahisi, maana changamoto ni nyingi.
Ni nyingi kweli. Yaani kufanya kazi kampuni kubwa inaonyesha wazi kabisa unatakiwa makini. Sio WCB peke yao, hata Konde Gang, maiti wa Konde Gang wanabidi watulie na wafanye kazi kwa umakini zaidi. Kwa sababu bwana
Hivi IT wa Konde Gang pale ni nani pale?
Pale sijajua, ila nahisi wanasema ni Sam cha Upole.
Sam cha Upole. Sawa sawa.
Sam cha Upole wanasema ndo IT. Kwa hiyo ndo maana yule jamaa tumeangalia kwa nyanja nyingine. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo bwana itabidi bwana, wanasema kwamba ukiona mwenzio ananyolewa wenzako bwana tia maji.
Tia maji. Tia maji, tia maji, tia maji. Kwa hiyo Sam cha Upole akiwa kama IT wa Konde Gang atulize akili.
Maana ameona kilichowasibu WCB bwana pale, hali ilikuwa ni tete bwana. Diamond mtu angetimuliwa kazi.
Angeondoka mtu pale. Yani bwana wale jamaa wangetumiwa wale.
Lakini bahati nzuri imerudi sasa kwa wadau wanaweza kuweka maoni yao.
Cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, tuambie ndio maoni gani, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.